Hukumu za vyombo. Mazungumzo kuhusu maji hayatimu ila kwa kugusia masala ya vyombo, navyo ni vile vyombo vinavyohifadhiwa maji ndani yake na chakula na vinginevyo. Na ni halali kutumia vyombo katika kula na kunywa, isipokuwa vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, alikataza kuvitumia katika malengo haya. Katika hadith, wala msinywe katika vyombo vya dhahabu wala fedha, wala musile katika sahani zake, kwani vyombo hivyo ni vyao makafiri katika dunia na ni vyetu akhera. Lakini inafaa kutumia vyombo vya dhahabu na fedha kando na kula na kunywa, kama katika twahara na kwingineko. Kwa kufupisha hadithi juu ya kula na kunywa tu, na ni kufuatia hadithi iliyopokewa na Bukhari ya kwamba Ummu Salama, mama wa waumini, radhi ya Mola iwe naye, alikuwa na kikuku chenye nywele za Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Hii pia inahusu vyombo vilivyolihimiwa na fedha kidogo kwa ajili ya haja, nayo ndiyo ile iliyohakikishwa na hadithi iliyopokewa na Bukhari. Na imethubutu pia kwamba bakuli la Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, lilivunjika, akaweka mahali pa mpasuko silsila ya fedha.